Tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi, ametulinda kutuongoza kuanzia asubuhi hadi masaa. Jina lake litukuzwe sana. Hivyo nikukaribishe katika kipindi hiki kwa ajili ya kujifunza ukuu na uweza wa Mungu. Basi tuombe tunapoanza kipindi hiki. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako lihimidiwe sana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, unayetujali, unayetutunza. Jina lako tukufu lihimidiwe mno. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi muda huu, wakati huu na wasaa huu, tunakualika uwe pamoja nasi sasa, ni katika Yesu Kristo, amina. Leo somo letu na kichwa kinachosema nenda na Mungu popote. Nenda na Mungu popote. Ndugu zangu mnaonifuatilia, ni kwamba hatuwezi tukapata mafanikio yoyote, hatuwezi tukaendelea kusurvive katika ulimwengu huu ikiwa tutatengana na chanzo cha uhai. Mungu ndiye chanzo pekee cha uhai wetu. Kwa maneno sasa, tunatakiwa unapokuwa kazini uende na Mungu, unapokuwa kwenye safari uende na Mungu, unapokuwa ofisini nenda na Mungu popote. Kuna watu wengi sana katika Biblia ambao waliamua kutembea na Mungu katika maisha yao na ushindi ulipatikana. Huwezi ukapata ushindi ikiwa Mungu utamwacha katika maisha yako. Nikupendekezee, tembea na Mungu mahali popote ulipo. Unaenda kufanya interview, tembea na Mungu. Sikiliza, Nuhu alipata wokovu kwa sababu ya uwepo wa Mungu katika maisha yake. Ukisoma ile Mwanzo 6 fungu la 13, tunaona jinsi ambavyo maisha ya Nuhu yalikuwa katika ulimwengu huu. Ukweli ni kwamba usije ukafikiri labda wenzetu walikuwa na hali nzuri sana ya maisha mazuri ya kiroho. Lasha, kila mmoja alipambana kivyake. Mwanzo 6 fungu la 13 anasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Sikia, Mungu anamwambia Nuhu kwamba mwisho wa kila mwenye mwili umefika. Ni kwa nini umefika sasa? Ni kwa sababu maovu yaliongezeka, lakini tunamwona Nuhu anapata neema machoni pa Bwana. Ni kwa sababu aliamua kutembea na Mungu katika ulimwengu uliokuwa umechanganyikiwa, dhambi inaonekana jambo la kawaida. Hata sisi katika nyakati hizi ambazo shetani anaachia nguvu zake sana, inapaswa tutembee na Mungu. Sikia, Lutu alitembea na Mungu pia, alizungukwa na mazingira maovu. Ukiwa na Mungu huwezi kushindwa na uovu popote ulipo. Huwezi ukanielewa. Ni kwamba hata zama za kina Lutu, hadi tunaona hadi watu wa Sodoma na Gomora wanahitaji kubaka malaika. Huwezi ukanielewa. Ni kwamba wageni wamekuja kwako, unashangaa jamii inakuja nasema, Bwana, tunahitaji wageni waliofika hapa kwako. Ndio kipindi cha kina Lutu, watu walikuwa wakiishi uovu, zinaa ilikuwa ni sehemu yao ya maisha. Lakini Lutu kwa sababu alimtanguliza Mungu, alipata neema. Sio kwamba alistahili sana, wala sio kwamba alikuwa ni mkamilifu sana, lasha. Na yeye alipata neema kwa sababu alizamilia katika mazingira maovu kutembea na Mungu. Enoka anapata neema katika mazingira maovu sana. Siri ni kwamba Mungu alikuwa upande wake. Enoko pia alitembea na Mungu katika mazingira maovu. Ibrahimu pia katika nchi ya ugeni alitembea na Mungu na Mungu alimfanikisha. Hata Ibrahimu katika nchi ya ugeni alitembea na Mungu na Mungu alimfanikisha. Mahali popote unapoenda, hebu nenda na Mungu. Hata ugenini tembea na Mungu, atakufanikisha. Yakobo kwa Labani alikuwa na Mungu. Yusufu gerezani alikuwa na Mungu huko gerezani. Sikia, Mungu afungwi na mazingira. Mahali popote unapoenda, nenda na Mungu.
Tembea na Mungu. Musa Misri, hata jangwani Mungu alikuwa pamoja nao. Tembea na Mungu popote ulipo. Musa anapokuwa Misri, Mungu alikuwa pamoja naye, lakini haikutosha, hata jangwani Mungu anakuwa pamoja nao. Yoshua alikuwa na Mungu. Ndio maana unaona kusoma Yoshua 1 fungu la 9, Mungu anamwambia uwe na ushujaa. Unapotembea na Mungu mahali popote, Mungu anakufanikisha. Daudi katika kumshambulia Goliati alimshambulia na Mungu. Nenda na Mungu ofisini, kazini, kwenye familia, hata kwenye interview, nenda na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu anapoenda kumshambulia Daudi anapoenda kumshambulia Goliati, tunaona anamshambulia akiwa mikononi pa Mungu. Ndio maana ukimwangalia Daudi, Roho ya Nabii inasema kwamba anaporusha lile jiwe analifuata, kwa sababu aliamini Mungu aliye upande wake tayari ameshamshindia. Danieli katika tundu la simba alikuwa na Mungu, hata Mungu alikuwa naye katika tundu la simba. Sikiliza, unapokuwa na Mungu hata simba anakuogopa. Danieli simba alimwogopa. Unapokuwa na Mungu pale ofisini, hata chuma ulete na kuogopa. Unapokuwa na Mungu pale kazini, hata bosi anakuogopa. Haleluya! Tembea na Mungu popote ulipo, usimwache Mungu katika maisha yako. Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego katika tanuru ya moto walikuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu hata moto unakuogopa. Haleluya! Hii inanifariji sana. Ukiwa na Mungu hata moto unakuogopa. Tembea na Mungu popote ulipo. Kwenye familia yako pale umemweka Mungu, kwenye ndoa yako umemweka Mungu, kwenye uchumba wako umemweka Mungu, kwa watoto wako umemweka Mungu, pale ofisini kwako umemweka Mungu, kwenye ajira yako umemweka Mungu, pale sokoni umemweka Mungu. Nenda popote na Mungu, simwache. Haleluya! Kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha mafanikio. Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Ukimwacha Mungu hauko salama hata sekunde moja. Nikupendekezee, mutafute Mungu nyakati zote. Mutafute Mungu katika mazingira yote ulipo, mutafute Mungu katika maisha yako, mutafute Mungu mahali popote ulipo. Mungu atakufanikisha. Paulo na Sila gerezani, Mungu alikuwa pamoja nao. Oh, Mungu afungwi na mazingira. Hata gerezani Mungu anaingia, hata kwenye kesi Mungu anaingia, kwenye chumba cha mtihani Mungu anaingia. Mahali popote pale usimwache Mungu, nenda na Mungu. Yohana katika pipa la mafuta alienda na Mungu. Haleluya! Sikiliza, hata mafuta yaliogopa kumchemsha Yohana kwa sababu alikuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu hata mafuta yanakuogopa. Hata kule Patmo Mungu alikuwa pamoja naye, alimulisha na kumhudumia. Unapokuwa na Mungu mahali popote, hutoogopwa, hutotishwa na chochote. Simama imara na Mungu. Usimwache Mungu mahali popote, nenda na Mungu popote, hata pale sokoni. Ukiwa na Mungu hata watu watakuogopa wengine. Tembea na Mungu rafiki yangu. Natamani utembee na Mungu mahali popote pale ulipo. Mungu yuko kila mahali, afungwi na mazingira. Unaitwa mahali popote, unaitwa kwenye kesi fulani, umesingiziwa jambo fulani, eti unaenda kwa mganga. Hacha ujinga, nenda kwa Mungu wa mbinguni, atakushindia. Mama mjane wa Sarepta katika madeni yake Mungu aliingilia kati. Mungu ashindwi na lolote, hata katika madeni Mungu atakusaidia. Usimwache Mungu, tembea na Mungu hata katika madeni. Kwani ukisoma ile Luka 2 fungu la 37 anasema hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mungu. Acha mambo ya kuogopa, tembea na Mungu. Unapoenda kuemea bidhaa unaenda na Mungu. Unapokuwa kazini, je, unaenda na Mungu? Pale kwako una Mungu?
Maswala ya kupuza, tembea na Mungu mahali popote ulipo. Mama aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, Mungu alimponya. Mungu afungwe na mazingira, wala azuiliwi na ugonjwa, wala atengwi na dhambi. Sikiliza rafiki, usije ukaogopa kwenda na Mungu kisa na dhambi sana. Mungu anatamani moyo unyenyekevu na moyo wenye toba. Ndio maana dhambi zangu na dhambi zako zilimfanya Mungu kutufia hapa msalabani. Kwa maana hiyo sasa, usiogope dhambi zako, bali ogopa kuacha kutembea na Mungu. Ukishatembea na Mungu mahali popote pale ulipo, hata hizo dhambi Mungu atazibeba. Mtupie Mungu mzigo wa dhambi, mtupie Mungu madhaifu ulio nayo. Acha kuogopa, kuwa naye hata katika ugonjwa. Usimtenge Mungu unapopata kansa, HIV, mambo na ugonjwa sugu, uvimbe tumboni na mambo mengine, usiogope, mushirikishe Mungu. Nimekutana na watu wengi hadi nikashangaa sana. Mtu anapokea gonjwa ambalo ukisikia kwa madaktari wanakwambia aliponi, lakini anasema nimepokea kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Usimwache Mungu. Ayubu alikuwa na Mungu hata katika ugonjwa wa Ayubu, katika magumu ya Ayubu, Ayubu anakuwa na Mungu, tunaona ushindi unapatikana. Rafiki, nipendekezee, mahali popote ulipo, tembea na Mungu, usikubali kumwacha Mungu. Yohana, Mungu alikuwa naye. Yona, Mungu alikuwa naye katika tumbo la samaki. Haleluya! Heti Mungu anakuwa na Yona hata kwenye tumbo la samaki. Je, unahisi ni wapi ambapo Mungu anashindwa? Ikiwa gerezani tunaona Mungu aliingia, katika mazingira maovu tunaona Mungu aliingia, katika moto Mungu alikuwepo, katika mafuta Mungu alikuwepo, mahali popote tunaona, hata gerezani Mungu anaenda na Yusufu, hata gerezani Mungu anaenda na Paulo na Sila. Sikiliza, kuwa na Mungu mahali popote unapokwenda. Haleluya! Usihangaike kutafuta vitu vingi, kuwa na Mungu pekee katika maisha yako, utaona mambo yatakavyofunguka. Haleluya! Tunakosea watu, tuko busy kutafuta fedha, lakini hatuna muda na Mungu. Na kupendekezea, tafuta fedha na Mungu. Haleluya! Kwani ukitafuta fedha na Mungu utaona mafanikio. Kabidhi maisha yako kwa Mungu, mkabidhi Mungu kila kitu, utaona jinsi utakavyofanikiwa. Katika Zaburi 22, katika Ayubu 22 fungu la 21 anasema tukimfahamu Mungu, ukimjua Mungu utakuwa na amani, ndipo mema yatakapotujia. Na kupendekezea, mtafute Mungu, mkabidhi Mungu maisha yako, mkabidhi yeye atawale maisha yako. Tuombe. Baba mwema, jina lako tukufu lihimidiwe. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kutukumbusha mahali pa kwenda na wewe sehemu yoyote. Asante kwa upendo wako, asante kwa utu wako, asante kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Jina lako tukufu lihimidiwe. Tunasema asante kwa sababu unatupenda. Ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki sana.